Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndo wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Karima Story kuweza kutoa taarifa kwamba yani kuweza kuangalia issue nzima ya Kajala pamoja na Paula kukamatwa na polisi, komenti za watu hapa kwa Karima Story zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ila jamani, Kajala baada ya kujua kwamba mwanaye ametumiwa mavideo mabaya, yeye angeenda polisi moja kwa moja kuripoti, ila yeye akaenda kumripoti Harmonize kwa mke wake ambaye ni Rayvanny. Sasa anasema mke wake naye akili ni nusu kijiko, akaona mahakamani ni hapa hapa Insta, badala ya kwenda polisi wakaanza kusambaza mavideo wakidhani ndo wanamaliza Harmonize, badala ya kufikiria madhara yake kwa baadaye.
Rayvanny.
Yaani kama wangeenda wa kwanza polisi, Harmonize kingemuozea, ila yeye ameenda kula bata. Huyu akasema kwamba shule nayo muhimu jamani, kwa sababu kwamba hapo sasa ndipo alipokosea, kwa sababu kwamba nahurumia, ila acha tuone watendaje. Kwa sababu kwamba umeongea pointi sana, kwa sababu kwamba alafu Harmonize akutuma mavideo, walikuwa wanaongea, Paula ndo akarekodi. Kwa sababu kwamba very very correct, kwa sababu kwamba yani sahihi kabisa, hata wakijaribu wasivi kujitetea wataonekana ni waongo tu. Kwa sababu kwamba yani wameingia matatani bila wao kutarajia sasa. Kwa sababu kwamba alafu sio rahisi yeye kwenda kwamba alafu sio rahisi Kajala kwenda, maana mtoto wake ndio aliyemtongoza Harmonize hapo zamani na ushahidi upo. Wao walimwekea mitego ili wamdhalilishe, cha ajabu wameaibika wenyewe. Kwa sababu kwamba akili hatufanani jamani. Kwa sababu kwamba umeona yani hawana pa kujitetea hata kama ni ukweli. Kwa sababu kwamba Harmonize angeomba msamaha video zisingevuja. Anasema tatizo alijimwambafai, all in all. Hata Kajala pia angeenda polisi bado mngemuona mbaya tu. Adhabu ya Harmonize ilikuwa ni kuvujisha picha zake tu. Waza angekuwa mama yako au dada yako ameaibishwa hivyo na Harmonize. Kwa nini Harmonize aende polisi? Kama kukataa, anasema kwamba kama kukataa video, kwamba kama ni kukataa video Harmonize alikataa, kwamba sio yeye. Anasema kwamba si angeacha tu yapite, kuchafuliwa jina kitu gani bwana? Anasema kwamba ushawahi ona Diamond anatangatanga polisi na kuchafuliwa majina? Anasema mbona aga anachafuliwa sana tu, lakini aga anavunga polisi haendi.
Polisi haendi.
Kwa sababu kwamba elimu ni muhimu sana kwa hii dunia. Anasema kwamba asilimia kubwa ya watu waliopo jela ikumbukwe ni watu wasio na hatia, ila walikosa kujua kujitetea. Dunia ya sasa yahitaji akili sana ndugu yangu. Usijaribu kupigana kwa mabavu, hata kama wewe ni mkweli. Jaribu kupigana kwa akili na vitendo, bila hivyo utaishia pabaya.
Okay.
Umemuelewa jamaa? Kwamba hata walioko jela unakuta wengi hawana hatia, lakini walishindwa kujitetea.
Asilimia kubwa kwa kujitetea, ya utetezi unakuwa elimu maana yake kwamba naanzia wapi? Unashukuta tu kwa nini ulifanya hiki na hiki?
Unajua mtu unaweza hata ukawa na elimu lakini usijue mambo ya polisi. Yaani kama mimi hivi, yaani sina kabisa ujuzi na polisi.
Yeah. Mtu anakuambia
Mtu unajua hata kama unaweza ukawa na madigrii manini, ukiwekwa pale kizimbani, wewe jitetee. Akia nani
unachanganyikiwa.
yani kama hujazoea hayo mambo.
Ndio maana nakwambia bora uzoee hata kubishana bishana na watu, yani makesikesi hapa na pale. Yaani unajua ni kule sometimes kuna mtu ana ujuaji tu anashangaa naachiwa na amekosea kweli, sema wewe hauna kosa, wewe unalialia pale ujuaji wake tu yani ule hakuna, kwa nini yeye alifanya hiki na hiki wakati mimi nilikuwa nafanya hivi?
Kumbe ni ujuaji wake.
Unajua Harmonize
Kwa unakuta mshtakiwa anabaki analia kwa hasira, kumbe ndo kesi inaisha hivyo.
analia sasa kumbe ndo kesi na hivyo. Sawa, manake umeshindwa kujitetea, wewe ndio mwenye makosa. Weka ndani huyo miezi 18. Kwa hapo unajikuta anza unasema yeah.
Kweli kabisa. Mimi kuna jamaa yangu alifungwa. Kisa hasira, yani unajua kwamba yani amepelekwa kule, alafu yule anayemshtaki amemgeuzia kesi, alafu jamaa anavunga mjuaji, alafu yeye jamaa ana hasira, yani akimwangalia hasira inakuja kubwa, anabaki kulia.
Mpaka anza kusema Mungu tu ndo atajua, Mungu atalipa.
Yani hapo tayari hapo hao wale.
Wewe umeshatembea. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba Harmonize yeye hakuvujisha video wala hakurekodi, ila aliyefanya hiyo alikuwa anaongea live, aliyefanya kurekodi ni Paula.
Ni Paula
Kwa video akakaa nayo. Kwa maana yake pale endapo walikuwa wangeweza tu kuongea alafu akakata, ile video isingekuwepo. Kwa mwenye makosa Paula, ambaye alifanya kosa la kurekodi ile video kama nikae nayo ya nini?
Paula video.
Kwa sababu Harmonize hakutuma video.
Kosa lingine mama anajitetea, kwa nini Wewe ulimpigia mtoto video call.
Nani? Harmonize. Harmonize kwanza ameshakataa kwamba kuongea na yule mtoto.
Yeye alikuwa anaongea na mpenzi wake mwingine.
Alikuwa anaongea na mpenzi wake mwingine.
Wamechukua kuunganisha.
Watu wakaunganisha video. Hiyo ndio sababu yake kubwa sana. Endapo sasa na hata atabainika kwamba alimpigia mtoto, hapo ndio kwa kosa nyingine. Na mnamo tarehe 14 ulisema kwamba video ile imetengenezwa na wewe sio wewe mhusika, na leo hii mtoto amethibitisha ni wewe kwa kuonyesha picha zingine zaidi ya zile. Je, unajitetea nini Harmonize? Unajua jeshi.
Kwa kweli. Ila kweli haya mambo yaishe tu bwana. Haya mambo yaishe.
Mambo ni mazito sana.
Inaonekana mlolongo ni mzito.
Unaweza kuikuta naye humu. Na kama unaogopa sana.
Nani?
Unakuta naye na wengine wapo huko labda.
Na mimi?
Mbona unaogopa sana? Huenda unaweza kutajwa na wewe kwamba kuna wahusika wengine.
Kwa sababu gani sasa? Mimi mbona niko Hamna, mimi niko safi.
Mbona kama unatetemeka sana? Ila of course kama unavyosema alivyosema Chibaba, tusiombeane matatizo.
Yeah.
Na mambo yatakuwa tu yaishie, yafikia hatua kwamba yaishe, kila mtu turudi kwenye shughuli zetu za kawaida. Haya mambo ya chuki chuki nini, kupelekana polisi, tunaacha kufanya shughuli zetu za maana, mnapelekana polisi. Kwa lazima mambo yaishe, tuombe tu yaishe. Harmonize kama ni kumsamea msamee, mambo mengine yaendelee.
Sorry. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba elimu muhimu sana. Nimerudia. Hebu walikosa kujitetea. Okay, nimerudia. Kwa sababu kwamba pia hawezi kuomba msamaha sababu yeye hakuwa na kosa. Kosa ni la hao wenyewe. Mwingine anasema kwamba yani umewaza kama mimi kabisa. Kwa sababu kwamba yani yule karekodiwa bila yeye kujua. Kwa hiyo pale kisa anasema kwamba kwa hiyo pale kosa hana, maana ni kawaida mtu kuongea na mtu wako.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba ndo uamini kuwa ni skendo ya kutengenezwa. Anasema kwamba na tamaa za pesa zinazowaponza. Mwingine anasema kwamba yani hakuna sheria ya kuzuia jinsi ya mtu kuongea na mpenzi wake. Mi nilivyoona nilijiuliza, Kajala hana mshauri mzuri, maana hata huyo Paula kakaa dakika zote kukaa dakika zote hizo anaoneshwa eti utupu wa Harmonize, inamaanisha anapenda kuona, sio mara yake ya kwanza.
Mhakimu wa Insta.
Sasa kwamba Harmonize kamtumia mtoto picha, bali mtoto kwamba Harmonize hakumtumia mtoto picha, bali mtoto ndo aliyerekodi wakati amempigia video call. Kwa hiyo kisheria mtoto ndo mwenye makosa ya kuvujisha video. Mwingine anasema kwamba akijaharibika kitu jamani, kukamatwa kwao hakuzuii kufungua mashtaka, na pia kukamatwa kwao si kwamba ndo hukumu imetoka, adhabu zipo za aina nyingi tu. Vipi akaambiwa alipe faini akalipa, then akaenda kufungua mashtaka ya kumtumia picha chafu Paula, itakuwaje hapo jamani? Huyu mwingine anasema kwamba ila mi nina mashaka sana na Kajala. Yaani chukulia wewe ni mzazi wa Paula, mwanao ametumiwa hivyo vitu, nguvu ya kuenda kula bata unatoa wapi? Mimi siongei eti kumkandamiza, lakini ile hali ya kufanyiwa kitu cha kinyama kama hicho alafu unaenda kula bata, hapana kwa kweli. Ila kama atafungua kesi tena ni sawa, ila awe na fakti za kutosha, maana akikosa mshauri mzuri akikurupuka tena da itakuwa ni shida.
Okay. Insta kuna wataalamu wanachukua madini kabisa, sema da hapa kidogo Insta pameanza kuchangamka.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.